Guys, it's Sunday. That means tunaenda sokoni. Kuna mvua imenyesha jana usiku, kwa hiyo as you can see, the place is just fucked up. Nimeshaenda supermarket, nimeshaenda sokoni, nimetengeneza breakfast, nimefanya usafi, like osha friji and stuff. And nilikuwa nataka nifanye kwa haraka haraka ili kivideo nataka uchukue angles and stuff, and time nilikuwa naenda, so I was like, there's no need for me to show you when I'm doing all those stuff, but nilikuonyesha nikiwa naenda sokoni though. It's currently 12, saa sita mchana, nafanya a lot of stuff. Reason why nafanya leo and not Saturday, because one, Saturday nilikuwa na kazi zingine za kufanya, and pia on Saturday laptop yangu ilikuwa inaenda slow, like very slow. That's why natamani nitupe hii laptop. So if you know anyone ambaye anaweza tuka exchange laptop akanipea like a very nice MacBook laptop, I would like really appreciate. Ama hata kwenye birthday yangu as a present, to be amazing if you like give me the discount and stuff. So anyways, so right now editing one of my clients' posters, and sababu ni iftari and it's a restaurant, so I have to like design ya next week menu ya iftari, and then nizi schedule, niandike caption, ni schedule kila kitu like for the whole week, because mimi sitaki kuwa na post kila siku, like as you know me, like I don't like posting every single day. So nimesha design ya Sunday ya leo. So alikuwa on Sunday alikuwa post, but apparently leo ako open, so ameniambia ni design ya Sunday, poster ya Sunday. So that's what I was doing, and now I'm just sending it to him. I can't show you my WhatsApp, but I'm on my WhatsApp tab, so when I'm out of here I'll show you what next. So for now namtumia the poster ambayo nimeitengeneza right now, mmeona, and then after that tuende kwenye kuzi schedule za kuzitengeneza za next week sasa, ambazo za next week ni chapu tu kwa haraka, and then I'll be done. So amesema next week anataka a different design. You know, it's fine, it's fine, as long as ameshanilipa, that's fine, I'll just work. But any other way I would have not do that. But amesema hiyo design nimesha post mara nyingi and they want a new design, a fresh one. So nataka ni design a new one. So you see me designing it, hopefully, yeah. So namtumia hapa, then niitume kwenye account. Nataka tu I approve kwanza kabla sijaipost. So okay, while we wait for his approval, let me start designing the new design and you see me doing it. So the client amesema anataka ni design kama hii hapa. Siwezi design exactly kama hii kwa sababu itakuwa kama tuna copy huyu alichokifanya. So na design something like that, but in a very better way than them. So that's what I'm doing right now, and yeah. Ameshanijibu, ameniambia kwamba iko sawa, so that's what we are posting. Tunaipost sasa hivi.
Nimemaliza kudesign this. This is the finished results for the clients next week posts. Sasa hivi tunaenda kuzi schedule now because sitaki mambo ya next week nianze kustressika tena, oh, sijui nataka nifanye nini nini. And now tunachotakiwa kufanya ni kuzi schedule ili for the rest of the week, next week si stressiki muda wa kupost. So that's what I'm doing right now. Nazi transfer kwenye hii my work phone and then nizi post. And before you ask, yes, nimemtumia client the design, akasema it's fine. And now, so kwa wiki nzima nitakuwa sina shida yote ya ku design, ya ku post. I'm sorry, I am all over the place. So now let's see, let's find the caption. Sasa hivi tunatafuta caption ya kuweka kwenye poster ya next week. So what we always do, tunaziweka in one. Oh, from Monday to Sunday inakuwa ni caption, ni carousel. Kwa hiyo it's a sliding carousel ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. But for Monday na post kwenye story like the menu, for Tuesday na post kwenye story so that watu wajue kabisa kuna ku swipe swipe. So yeah. Anyway,
Nakimbilia ChatGPT, our best friend. So tunaandika. Okay, so this is the caption. We copy it and then
Okay, so tumeshaandika caption, tumeshafanya everything, now tunazi schedule. Okay guys, so I'm done with scheduling of all my clients. Huyu ni mmoja, as you can see, nime schedule nampostia mara mbili kwa wiki, as I told you guys. So from Monday to Friday it's done. And the other one that I showed you, nimeshamschedulia, it is 4 times a week and nampostia from Monday to Sunday. Hiyo ni package yake. So yeah, I'm done with all my clients. Other ones nimeshamaliza na postia mara moja moja, which nimeshamaliza kufanya hivyo. Yeah, so now it's currently 16:17, that means ni saa 10 na dakika 17. And the plan was nifanye, kuna one of my student alikuwa anataka nimsaidie kwenye kufanya nini? Kujua jinsi ya kutumia CapCut and other stuff. So nataka nimwandikie like things to do and things to learn and labda some materials ambazo anaweza akazitumia, jinsi ya kuzitumia and stuff like that. So right now nataka nimwandikie hiyo course, like a short mini course. Tutaingia kikao kesho and then tuanze. So let me just tick off the things that I was supposed to do. Nikimalizaga kazi za wateja wangu, I feel like nimemaliza kazi zote ambazo natakiwa nifanye, kwa sababu like hao ndo wananilipa kwa mwezi, so I make sure that I'm always consistent, like always. So nikimaliza kama hivi, I feel happy. Okay guys, let's go to, tunaenda kwa shule ya mdogo wangu today, and I'm taking you with me as the adult sister, you know, as the adult sister. That's my vehicle over there. Inakuja tu mosmos kidogo kidogo. We're waiting on it. Tunaenda DIS. Tunaenda kuchukua matokeo, si matokeo, but schedule ya mdogo wangu ya exams ya DIS. Anafanya IGCSE, so tunaenda kuchukua hiyo. I'm sorry I'm sweating as fuck. You know, tuko Dar es Salaam. This is the place, niggas. Wait, the school is huge.
The school is huge, bro. Hata sijui inaenda wapi. Mimi naenda tu. Hamna hata management yoyote, like they're not showing shit. Mimi naenda tu. Mnaona wenzenu wanavyosoma. Sisi ambao tulisoma Kayumba tunyamaze. Ngoja nitafute kwanza management afu niwarudie, sawa? Kwa sababu hata sielewi napoenda. Naenda tu. Hii shule ni kubwa jamani. Ah! Rich kids. Mambo ya British curriculum wewe. British curriculum. Hii shule ni kubwa. Narudi nilipotoka. These people is hata angekuwa na sign bro la kuandika hapa administration njoo huku and stuff. Sababu sisi washamba. Okay, mimi mshamba, labda mimi ndo mshamba kwa kweli. Ah, anyways. Mimi naendelea kutafuta. I don't think kama nikifika hapo naweza nikarekodi because you know privacy and stuff, but I will try. I will try. Walikuwa mtu mzima raha. Imagine mimi ndo nakuja tu kumuona mdogo wangu shule. Eti sio kumuona sababu hayupo hapa, but anakuja kufanya exam hapa. But anyways, what I'm trying to say is what am I trying to say? Hata nimesahau. Oh yeah, mimi nilikuwa mdogo, hata nilikuwa sifikiri kuja kuonana na wadogo zangu, sijui eti mimi kuja kuvisit. Apparently, now it's like sasa. Mimi nakuja kwa visit. Okay, not kwa visit. You know what I mean, si ndio? I hope mnajua ninachomaanisha. Anyways, see you baadaye. Let me find that administration block with this jua. Okay. Mission complete. Mission complete. We are done. We are waiting for, tunasubiria bajaji yetu turudi nyumbani. Tunasubiria bajaji. Kuna vitu naenda kufuatilia hapo nyumbani and then nirudi nyumbani. So yeah, the headmaster was so kind of strict, very strict. Ni kama nilikuwa kwenye nimeitwa kwa headmaster or something. The principal, bro, the principal, bro. Hey, so strict. But anyway, it's fine. Tushapata the paper for the exams and stuff and paid and stuff, everything. So yeah, right now tunachotaka ni kurudi nyumbani and nifuatilie vitu vyangu hapo and then we go on our way home. So yeah, I'm so sweaty right now. Oh, that is my bajaji, my car for now. Baadaye nitakuwa na magari, so gari. Yeah. Kamletea mama maji ya kunywa. Hey. Hi. No, actually no. Hi, Mom. Yeah, nice job. You get.
My nose. No, no, not my nose. Bro, hapa mmetaa.
Kabisa umekuwa mweusi.
Twende.
Bro.
Au sijui iko wapi. Oh. I want to video her when she's coming in. Yeah. Hey. We're going to the washroom. Okay. This is a, oh yeah. This one.
Wow. We just made it so specific.
Here is the washroom, guys. We're in the washroom.
Ile pale shamba huu.
Acha ngoja kushuka hizo stairs.
Huyu hapa, huyu. Where are the other? Let me go. Go.
Who said I wanted to use it?
Are you? Look at this woman.
I wanted to see the washroom.
Look at this woman. Njoo hapa. Can you use the washroom? Yaani umekuja kuangalia tu kichwa hii. Cheki anapopanda. Cheki anapopanda. Oh my Jesus, unaanguka. Cheki. Ui. Oh yeah, this place is beautiful.
Oh,
Nikoje?
Let me just in a spice. I smell it from here.
I can mimi mwenyewe.
But that's Spanish.
Hey guys, we're gone. We're bye-bye. And voila. Kabla sijaanza kukuonyesha. Ah! Nini?
Nina mdogo wangu ambaye hasikiagi, like anajua na rekodi but bado ananiita. Anyways, yeah guys, I hope you guys will love this video and subscribe and share and like and yeah, ngoja nikamsikilize huyu mtoto kwa sababu ananisumbua akili. Bye.